Sasa hivi shirika la Frankfurt tuna mradi unaoitwa Serengeti Ecosystem Development and Conservation Project ambayo ndani yake kuna shughuli nyingi ambazo tunazifanya ikiwepo kujenga uwezo wa hifadhi ya kwa Ikona WMA, lakini pia kuna shughuli nyingine ni kujenga watch towers au tunaita observation tower au nyumba ambazo zinatumiwa na Ikona WMA VGS kuweza kuona matukio ambayo yanaweza kwa mfano kama ni uingizaji wa mifugo ndani ya WMA, wanaweza wakaona kwa uharaka zaidi kwa kutumia vifaa kama binoculars. Pia tuna mafunzo kwa VGS, nadhani tulishawapeleka mara kwa mara kujifunza kule Pasiansi, lakini bado tunaendelea kuwapeleka na bado fedha zipo. Kazi nyingine, shughuli nyingine ni kuwezesha vikao vya District Natural Resource Advisory Board, na mara nyingi inaweza ikachukua labda vikao viwili au vitatu, inategemea na changamoto gani ambayo imejitokeza. Sasa kwa mradi wa tembo ni kupunguza migogoro baina ya wanyama waharibifu hususan tembo na binadamu katika vijiji saba vya Ikona WMA, na mfadhili ni Elephant Conservation Fund. Ni kushirikiana na jamii katika vijiji saba kupunguza kwa 50% kwa matukio ya uharibifu wa mazao na vifo vinavyotokana na wanyama waharibifu hususan tembo ifikapo mwisho.
Lakini ile structure kwa namna ambavyo itasaidia kutimiza lile lengo, ndio tunataka. Kwa mfano hapa wadau mtupe mfano bora. Kama wengine wanasema zile towers, labda ukae uangalie juu inakuwaje, eh? Tunasema early warning, yani kusaidia kwa mfano wale monitors wa kijamii kuliko tu wanakaa alafu tembo mara ameshawaingilia. Awe na wana uwezo kwamba labda wanaweza kawaona tembo labda hata kilomita 2 kabla hawajaingia jijini au kwenye mashamba, ili waweze kuwaondoa, waweze kuwatoa. Tuelezane ukweli hapa. Kama imeshajaribiwa haifanyi kazi, kwa nini tuweke pesa kwenye kitu ambacho tunajua hakifanyi kazi? Si ndio jamani? Tushauriane vizuri wote, tuweke pesa kwenye kitu ambacho tunajua kitasaidia jamii. Au tusiweke pesa alafu kesho kutwa kitu hicho unaenda unakuta hakitumiki. Yaani kimeachwa, kimetelekezwa. Hilo nalo hatutaweza kwa sababu wafadhili kama hawa watakuja. Wakija watakuja kutembelea hii miradi yote. Watapenda kuona je, inafanya kazi, inatatua lile changamoto iliyokusudiwa.
Nizungumzie suala la uzoefu wetu katika kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu. Mimi nitaongelea upande wa tembo, lakini nikawa natamani moyo ule na sisi tuambukizwe ili tuishi kama wenzetu Ngorongoro wanavyoishi na wanyama kwa kuvumiliana, na ndio mtazamo wetu kwa sasa na ndivyo tunavyotamani tuelekee. Tunataka kujenga moyo huyo kwa kufahamu kwamba wanyama hawa hakuna asiyejua kwamba wao ndio kivutio kikubwa cha utalii kwenye nchi yetu. Sisi mahali kote tulikopita na tulichoona kwa kazi zetu za utafiti na elimu, tumesema jamii, wengi sana tukiongea nao wanaoona tembo wamevamia maeneo yao kwa sasa, sababu nyingine zimechangiwa kwa kiasi kikubwa sana na mabadiliko tabia nchi, na hasa pale kunapotokea ukame au mvua zimezidi kiasi. Kuna mahali tembo hawataki tena kukaa huko, wanahamia maeneo yao. Kwa kiasi gani mabadiliko tabia nchi yameongeza hili tatizo la tembo kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Tukishajua vizuri, ni rahisi sana hata kutumia njia sahihi na njia mwafaka, kwa sababu hakuna njia moja inayoweza kumdhibiti tembo. Ukasema hii AK47 itanisaidia mimi kupambana na adui. No, beba vyote, beba kila kitu. Haya ni mapambano. Kwa hiyo hakuna mbinu moja inaweza muondoa tembo au inaweza kupunguza migongano baina ya tembo na watu. Lakini tulipokwenda kufanya uchunguzi tukagundua unapofanya kuweka hapa umeme, kama haukuweka eneo lote, ni kwamba unahamisha tatizo, unamuhamishia ndugu yako. Kila kitu kinatakiwa kuangaliwa vizuri. Tuzingatie pia, ninafurahi tumezingatia maeneo yaliyoathirika. Hii ni ramani ambayo imetolewa na wenzetu wa TAWA kwa takwimu zinazoonyesha maeneo yaliyoathirika.
Zaidi na hasa migongano ya wanyamapori. Hapa ukisikia wanasema hivyo, wanawalenga sana tembo, simba, kiboko, mamba kwa sasa. Hizi ni wilaya 10 katika zile 91 za nchi nzima. 91 zile ndio zimeathirika sana. Lakini kuna hizi ambazo ni 10 za matukio yote kwa ujumla, 10 mbaya, 10 bora. Sasa Serengeti tuko pale. Serengeti tupo na nani Bunda wapo jirani zetu na majirani zetu wa Busega na kwingine. Na kwa upande wa mazao kwenye miaka tu hiyo kama mitano hivi. Hivi ni wilaya gani tunaweza tukasimama sisi TAWIRI tukasema wilaya gani iko juu sana? Na hizi takwimu ni zile zinapatikana kitaifa kwa kuangalia hata upande wa kifuta jasho au kifuta machozi au zile ekari zilizofanya nini? Zero. Tulipoingiza kwenye mfumo sasa, ikatutolea hii, ikatuambia Serengeti ni moto. Mimi sio mimi, ni hivyo vyombo vimesema. Kwa hiyo lazima tuende kwa mtindo huo tunapokwenda kutekeleza, tujue tayari tuko kwenye ile hali ambayo lazima tulibebe, lazima tutembee nalo, lazima tupambane, lazima tuhakikishe tunatoka hapo.
Jambo hili la kuwakutanisha wadau kwa ajili ya mgogoro huu kati ya wanyama pori na binadamu tulishaanza kulifanyia karibu miaka 3 nyuma. Nakumbuka tulishaenda kuwasilisha jambo hili TANAPA, na wakati ule DG wa TANAPA ambaye sasa hivi ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili alikubali kufacilitate kwa kuhakikisha kwamba tunakuja wadau wote, ikiwezekana mkoa mzima wa Mara tuje pamoja tujadili suala hili. Sisi tunajua jinsi wananchi wetu wanavyopata shida na viongozi wao, hasa waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, kila wakati walikuwa wanatunyoshea vidole. Sasa tunasema sasa tufanye nini? Human wildlife conflict ni kubwa kwenye wilaya yetu. Hivi karibuni, karibu nani mwakilishi wa mkurugenzi wa idara ya wanyamapori, tulilipa zaidi ya milioni 200 kama kifuta jasho na kifuta machozi kwa watu ambao mazao yao yaliathiriwa. Tatizo ni kubwa, lakini na watu wetu, juzi juzi hapa kijana wa form 2 kama mnakumbuka, tena sio vijiji hivi vinavyopakana na hifadhi ndani huko, kwa sababu hawa wanyama wana historia, lazima wapite kwenye korido zao hizo, na hizo korido sasa hivi ndio sisi tumejenga nyumba zetu, ndio tunalimia huko huko, na tembo wasahau walikopita huko lazima atapita. Tunahitaji wanyama, ndio maana tunaimarisha uhifadhi. Lakini ukishafanikisha uhifadhi, maana yake changamoto lazima ziwepo. Hawa simba na tembo hawakuwa hivi hasa kwenye maeneo yetu haya ya vijiji zamani zile, kwa sababu watu walikuwa wanawinda, kwa hiyo walikuwa wanaogopa kuja huku, kwa hiyo walikuwa wanakimbilia ndani ya hifadhi. Lakini baada sasa ya kuimarisha, wadau wengi wamewekeza kwenye uhifadhi, ndio maana leo ukipita tu hapo maeneo ya Fort Ikoma pa Kinyigoti, unaona wako wengi, makundi ya tembo, simba wapo, kila aina ya mnyama utaona. Hayo ndio mafanikio ya uhifadhi, na hayo ndio mambo tunayotaka, kwa sababu nchi yetu tunapata fedha za kigeni kutokana na utalii, si ndio? Unajua wananchi wa kawaida, wakati mwingine wananchi akipata madhara hayo anadhani serikali inathamini sana wanyama kuliko binadamu. Yaishafika mahali fulani ukikuta mtu amejeruhiwa, wanaanza kupiga kelele, kama angejeruhiwa simba hapa angeshafika zamani, lakini kwa sababu ni binadamu mnajivuta. Lakini sio lengo la serikali. Watu wetu DGO na watu wake huwa wanapopata taarifa zozote, iwe ni mnyama au binadamu kajeruhiwa, huwa wanafika kwa wakati. Lakini sasa wakati mwingine wananchi wetu wanadhani serikali inathamini zaidi wanyama kuliko binadamu. Hapana, sisi tunathamini zaidi binadamu kuliko wanyama.
Majukumu ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ujumla. Kama pale inavyoonyesha kwamba wizara imepewa dhamana ya kusimamia uhifadhi wa maliasili, malikale na maendeleo ya utalii, lakini dhamana hiyo inatekeleza kwa niaba ya Watanzania. Wizara inasimamia maeneo yaliyohifadhiwa kisheria ambayo yana ukubwa wa kilomita za mraba takriban 307,800 ambayo ni sawa na asilimia 32.5 Ya eneo lote la nchi. Kwa hiyo tunawashukuru wadau, tunashukuru Frankfurt Zoological Society. Tumefarijika sana kama wizara na serikali kuona juhudi kama hizi zinafanywa. Maana huko nyuma jukumu hili lilionekana kama ni la serikali tu. Mimi nasema siku zote wananchi ni jibu la mwisho, kwa sababu wao ndo wanaishi na wale wanyama. Wao wakishakubali kuisupport serikali kulinda wale wanyama, wanyama watakuwa salama.
Kwa hiyo kilichopo ni mikakati ya pamoja tu ya kutatua tatizo hilo, ni kwa namna gani wanyama na binadamu wanaweza kuishi bila kudhuriana au kupunguza hayo matatizo ambayo yanakumba wanyama wanapokuja vijiji, maeneo ya vijiji, na pia kupunguza kwa sababu binadamu shughuli zao pia kuingia kwenye maeneo ya vijiji ya hifadhi.
Kwa mafunzo haya ambayo tumeweza kupewa, mimi naona ni fursa kwetu, kwa sababu kwanza sisi kama wafugaji au wananchi wa Serengeti tulikuwa tunapata adha sana juu ya wanyama waharibifu kama tembo na simba, na muda mrefu tumekuwa maadui sana na wanyama hao kwa sababu wanatuharibia, wanaumiza mifugo yetu na kadhalika. Lakini kwa mafunzo haya, mimi binafsi na mimi kama mwakilishi wa chama cha wafugaji wilaya Serengeti, nimeona kwamba serikali itakapokuwa inatumia mafunzo ya kuelimisha jamii juu ya faida na hasara au faida ya uhifadhi kuhusu tembo na simba, itakuwa ni jambo jema, kwa sababu kwanza wananchi wengi hawana elimu juu ya faida ya uhifadhi, hasa wanyama kama tembo na simba. Kwa hiyo watakapokuwa wameelimishwa, wamefahamu faida ya uhifadhi hasa katika kuhifadhi wanyama kama tembo na simba, basi wataitikia na wanaweza wakaishi vizuri na wanyama hao. Lakini bila kuwashirikisha wananchi wale ambao wanyama hao wana madhara kwao, wananchi wanawachukulia vibaya kwamba ni maadui.
Tumegundua kwamba tunaweza tukaishi na tembo vizuri bila kupata madhara makubwa kama ambayo tunayapata. Baada ya kupata mafunzo haya ambayo yanatuonyesha ni namna gani tunaweza kuishi na wanyama bila kupata madhara makubwa. Wito wangu wa serikali, serikali waandae utaratibu wezeshi wa mafunzo vijijini kwa ajili ya wananchi, kuwaelimisha kuhusu hili swala la namna gani mwanadamu wa kawaida anaweza akairudia Eden, akaishi na mnyama bila kupata madhara ya aina yoyote yale. Na pia kuna zile taratibu za serikali ambazo zinafanyika kwenye vijiji, mfano land plan naita mpango bora wa matumizi ya ardhi iweze kusimamiwa vizuri na wenye viti wa vijiji na kamati zile ambazo zimeundwa kwa ajili ya kusimamia mipango hiyo.